We kumekucha watu wangu, ati Recho stop. Huh? What are you doing? Recho Otuoma, it's time for mourning your husband. Na wewe uko hapa una dance, eh? Guys, we reaction za watu guys, let me tell you. Watu wanaweza wakakupangia life yako, eh? Mpaka we mwenyewe ni kama hujijui. Sikizeni hapa venye watu wanasema 'cause Recho alienda kudance ngoma ya Rose Muhando yenye inasemanga adui zangu hamtaniona ng'o, eh? Lakini watu wanaona we Recho hufai kukuwa unafanya hivi. So sikizeni hapa. Kuna mmoja anasema, sorry, kuna mmoja anasema the reason I will keep on supporting Chesoni. Okay, kuna mwingine anasema watu wanafikiria huyu dem ako sawa, hawajui ni trauma ako nayo. I wish people will understand her. Okay. Kuna Prince Mwiti pale akacomment akasema wanawake wenye wako pale kwa comment section mko na wivu sana. Aha, kichwa kama Obado. Oh my God, huyo ni mtu mwenye amewaambia Recho Otuoma. Sasa sijui anamtukana kwa nini. Kuna mwingine anasema this woman is trying to cope and she is traumatized. She is just trying to get a company. Anatafuta kampani kutoka kwenu. Anasherekea kifo ya Otuoma na ni mzee kuliko marehemu. Ai, huyu naye ako na wivu for sure. Hiyo ni wivu. Nani amekwambia Recho ni mzee kuliko Otuoma? Lakini hata kama ni mzee kuna shida gani as long as tu walipendana, mm? Na wakapeana kitu yenye walikuwa wanapeana. Aha. I buried my son on Thursday and on Saturday I went to club. You people, you won't understand the pain of losing a loved one until you get there. Oh my God, sure. Hata sasa unajua hata kuna wenye huwa wewe ulienda kwa club. Unajua kuna wenye hata huwa wanalewa hiyo siku. Yaani unaona mtu amelewa chakari, eh, na ni siku ya mazishi maybe ya brother yake, ya mamake, ya babake. Mm? It's trauma watu wangu. By the way, mambo zingine mnaonanga watu wakifanya, it's yani si ati ni kutaka. Mm? Sometimes you have to do some things at least to get away with that life, okay? Kuna mmoja hapa anasema Otuoma continue resting in peace. Oh, yourself. Aha. Kwanza hakuna mtu wa huyu ni kama anamaanisha hakuna mtu wa kumourn na wewe. Kama Recho ako pale ana dance, hakuna mtu mwenye atamourn na wewe. So kuna mwingine anasema hapa, one thing I know, Recho is a very strong woman and also si poa ati amourn mzee yake sana after ashamzika because spirit yake itakosa kuenda. So please acheni na Recho apumzike. Otuoma amepumzika. Yeah guys, na pia kitu ingine yenye mnasahau ni ati Recho alikuwa amekaa sana na Otuoma akiwa kwa ile hali. Unajua yeye alisema, hata juzi amesema tuache Otuoma nini apumzike. Mi nimekaa na yeye nimemuona akiteseka. Mm? Kwa ile hali alikuwa guys, haikuwa rahisi. Unajua sometimes unaweza kuwa kwa hali hata wewe mwenyewe unaona heri hata basi ukufe, unaona. So Otuoma alifika mahali, unajua Recho amekuwa na yeye. Guys, maybe najua, unajua hamjui. Kuna time maybe alikuwa anafika hata yeye mwenyewe anafeel amechoka. Mm? 'Cause unajua sometimes ukiona mtu akiwa tena kwa hali fulani anateseka, mtu haezi jiamsha, haezi kaa kwa kitanda nini, vitu kama hizo. Mm? So inawezekana kuwa Recho alikuwa pia amechoka na ile hali. Na si hatuwezi mlaumu 'cause guys, 4 years si rahisi. Ati unakaa na mtu unamwangalia kama mtoto 4 years, na si hata mtoto 'cause uko na stress za unampeleka hospitali, hujui kesho kutaamka aje, hujui watu, hata watu wanakuja wanakutroll kwa mtandao wanasema wewe ndio ulifanya bwanako akuwe hivyo, mambo mingi. So acheni saizi ya enjoy. It's the part of healing. Unajua saizi ile kidonda ya kumlose bwanake and the time she have not be free, lazima yani saizi akona yani anataka kutafuta mahali ataponea. Alichukua kijana mdogo akamtumia. Guy, ati alichukua kijana mdogo akamchukua kutafuta do. Imagine guys, alimchukua kwani wakipatana na Otuoma alikuwa mgonjwa for sure. Mm? Saa hii she's celebrity. Pole sana mama Otuoma. Uchunge. Haya ya ya, hii ni wivu. Hii ni wivu direct. Wivu. Mm? Ayayaya. Vio, that is not good. Kuna mwingine anasema kwani watu walikuwa wanataka Otuoma akienda Recho akalie wheelchair. Recho, enjoy yourself. Guys, imagine for sure. Unajua mimi nasema, unajua kitu yenye watu walikuwa wanataka. Unajua, na ndio nasemanga if you are content creator, sometimes ni poa unaangalia watu wako kitu yenye wanataka. Give them what they want, okay? Lakini Recho ameenda opposite. Okay. And I think it's even something good because at least pia watu wanapata kitu ya kuongelelea. Mm. Watu walikuwa wanataka waone akimourn Otuoma hapa.
Kwa miezi na angemourn sana tena wangemtukana. Guys, kuna this woman from Tanzania anaitwa Muna Love. I think watu wengi wanamjua. Muna Love alimourn ule kijana wake alikuwa anaitwa Patrick. Kuna kakijana kake kalikufanga kalikuwa kanaitwa Patrick. Ule mama alimourn like for 3 years, 3 good years akimourn, na watu walifika mahali wakachoka na yeye, unaona wakasema imekuwa too much. Sasa Recho at least amepata zile siku kadhaa amemourn bwanake, saizi watu wanaongea. Muna Love alimourn mtoto wake for 3 good years, bado watu waliongea. So mimi namwambia Recho afanye tu kitu yenye inafurahisha roho yake, asifuate cause unajua tena akikaa pale aanze kumourn vyenye watu wanataka ati wamuonyeshe, akuje hapa na content anaonyesha watu ati anamourn bwanake, watasema tena unamtumia bwanako kwa content, eh? Unatafuta sasa, unatafuta views na likes kutumia bwanako na ashakufa, unaona. So mi nasema acha atafute njia ya kumourn bwanake. Alafu pia kuna watu wenye walikuwa wanasema kuna ule mwanamke mwenye alikuwa wa Baba Mona. Unajua huyo mwanamke alimourn sana, alimourn sana Baba Mona. That means after mazishi alimpost sana, alimpost sana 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 bwanake. So watu walikuwa wanasema saizi ati Recho, si ukuwe kama huo mwanamke wa nani wa Baba Mona venye alimourn. Hawa watu hawafananangi watu wangu. Alafu watu wako na nini, unaona kama tuseme Otuoma angekufa a sudden death na alikuwa sawa, hiyo kitu ingemuaffect sana Recho, lakini hii haiwezi muaffect sana cause unajua amekuwa na Otuoma akiwa mgonjwa, amemuona kwa ile hali, amemuona akiteseka. Na ujua walikuwa tu wana communicate, maybe anamwambia venye anasikia uchungu mwili nini. So guys, tumwache Recho akue. Kuna mwingine hasa hapa anasema Baba Mona alikuwa accident na Otuoma amekuwa mgonjwa for 4 good years. Recho alilia machozi ikaisha. Ebu muacheni na mwenzenu, mbona mnapenda kumuingililia? Sure, sure. Huyo sasa ameongea ukweli. Woye, such people show they are okay mbele ya watu but then they are alone. Najua inamhit vibaya sana. Alafu sasa tena itakuwa vibaya zaidi kulingana na venye saizi anatroliwa kama mtu kama Peter Kioi, mnaona venye anamtukana Recho Otuoma. Oh my God. Oh my God. Akisema, imagine anasema hata atamuua. Peter Kioi anasema ataua Recho Otuoma. Ukweli uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, na analia hapo. Mama Otuoma still mourning while Recho got. Nani anakuambia bado anamheal? Kwani uko kwa nini yake? Uko kwa hati yake? Na nani anakuambia Recho akiiba hivyo hamourn bwanake? Kwani mlikuwa tu mnataka muone machozi ndio mjue ana mourn, eh? You never know, maybe she's mourning in secret, but kwenu akikuja anawaonyesha ako okay. Mm. Eti sura inakaa Okoth Obado. Aki watu nyinyi ni wachokozi. Aha. Haki huyu kwani alifurahia aje kifo ya bwanake? Huyu na sura inakaa Okoth Obado atulie. Oh my God. Aki wajane wa siku hizi. Kwani watu wana expect huu mama akae akijihurumia juu bwanake? Hey, hivyo ndio unaona guys, acheni niwaambie, unaona watu saizi like watu wanakuharibia. Mi hata nasema kama maisha yako, fanya kitu yenye unataka. Unaona saizi watu waliharibu content ya demu wa Facebook. Kwa nini? Cause walimwambia demu wana kila siku wakiamka fanya hivi fanya. Unaona demu wa Facebook saizi ako skataye utim baby msinichape, lakini vyenye alikuwa famous, watu walimpenda sana nini, watu walifuata vyenye yani walimcontrol sana, hii nywele, nini, yani mpaka demu wa Facebook saa hizi yani ako tu pale, yani ako tu pale. Mm? So my people, acheni niwaambie, si poa kucontrol life ya mtu, mwacheni amourn tu vyenye atamourn, eh? Hata nyinyi mngechukua hiyo nafasi muone Otuoma venye kama mlikuwa mnataka. So guys, nyinyi mtu wenu akikufa mnashindanga mkilia from January to December. Hiyo kitu unaifeel tu na heart. Mm. Lakini huku nje ukitoka tu mtu atakuona uko sawa, wakiona tu umecheka anasema huyu hata babake haezi ambiwa alikufa juzi. Lakini kwa roho yako ndani unaumia. It's only that you can't show people. Mm. Huyu atachizi still ni Daniel. Aha. This is insane. Less than 2 months. Nataka kuongea lakini nasikia laana ya mjane ni kali sana. Sure.
Inakuanga kari, si mchezo. Ngoja utaona mambo yenye Peter Kioi ataona. Huyo hatapata amani. So guys, mi nawaachia hapa. Comment section ni mingi sana hapa, bado nasikia tu nizisome comment za watu, but ni mingi sana. Hakuna ati mtu anaogopa kurushiwa, kama mtu anaongeanga tu ukweli, unajua. Hata akimmourn bwanake hatarudi, akikaa hapo akilia kila wakati kila siku hatarudi. Ni ile tu kuaccept na to move on with life. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye, take care.